إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. يقول الله سبحانه وتعالى: إن للمتقين مفازا. بعد محمد الله عز وجل، كذلك kuomba sala na salama kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na kuhusieni pamoja na kuhusia nafsi yangu katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah anasema hakika wenye kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala ndio wenye kufaulu. Ibadallah, enyi waja wa Allah, qala Allah ta'ala, amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu nafsin dha'iqatul maut, kila nafsi itakuwa ni yenye kuonja kufa. Aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anatubainishia kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atakayeishi katika hii dunia milele, isipokuwa lazima atakuwa ni mwenye kuondoka. Na hili jambo sio jambo geni kwa watu. Watu wanafariki na watu wanakuwa wanaona hilo. Katika sisi wako ambao wameondokewa na wazazi wao wote, na katika sisi kuna ambao wameondokewa na mmoja wa wazazi wawili, imma baba au mama. Na katika sisi wapo ambao wameondokewa na watoto wao, na wapo ambao wameondokewa na wake zao, na wengine wameondokewa na ume zao. Haya yote ni kuonyesha kwamba hakuna mtu yoyote ambaye atakayekuwa amebakia milele katika haya maisha ya dunia. Na ndio maana Allah akabainisha hili na kuliweka wazi kwamba kila mtu atakuwa ni mwenye kuonja swala la umauti. Wakala Allah subhanahu wa ta'ala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, kullu man 'alayha fanin wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram, kila ambacho kiko juu ya ardhi kitakuwa ni chenye kuisha, kitakuwa ni chenye kufa, na utabakia uso wa Mola wako wenye utukufu na ukarimu. Kwa hiyo kila kiumbe ambacho katika mgongo wa ardhi kitakuwa ni chenye kuondoka, hakuna ambacho kitakachokuwa ni chenye kubakia milele. Wakala ta'ala, na anasema Allah subhanahu wa ta'ala, aina ma takunu yudrikumul maut, popote pale muwapo ninyi mtakuwa ni wenye kufikiwa na umauti. Vyovyote vile mtu atakapokuwa na popote pale awapo, Na mazingira yoyote yale atakayekuwa nayo, lazima mtu atakuwa ni mwenye kufikiwa na umauti. Hakuna ambaye atakayebakia milele katika hii dunia, wote sisi tutakuwa ni wenye kuondoka. Ima tutangulia sisi au watatangulia wale ambao tunawapenda, lakini muhimu hakuna mtu ambaye atakayebakia milele katika hii ardhi, na kila mtu atakuwa ni mwenye kuondoka na atakuwa ni mwenye kufariki. Wakala taala, na amesema Allah subhanahu wa ta'ala, wama ja'alna libasharin min qablika al-khulda fa in mitta fahumul khalidun, hatujajalia kwa binadamu yeyote kabla yako kuwa ni mwenye kubakia milele. Je, hivi ikiwa wewe Muhammad utakuwa ni mwenye kufa, wao watabaki milele? Aljawabu la, jawabu lake hapana, bali nao watakuwa ni wenye kufa na kuondoka katika hii dunia. Wa an Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, na kutoka Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu hakika amesema, kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yukthiru an yaqula akthiru min dhikri hadhihi alladhat, yani almaut. Alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam anakithirisha kusema kithirisheni kumkumbuka mkataraha, mkatastarehe, akiwa anakusudia umauti. Mtu anapokuwa anaondoka katika hii dunia, starehe za dunia anakuwa anaachana nazo, na zile starehe ambazo alikuwa nazo zinakuwa ni zenye kukatika kwake. Allahumma atakapokuwa katika jumla ya watu wenye kuingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, atapata zile starehe za peponi, wa ila zile za dunia zitakuwa zimeshaishia. Wakala sallallahu alaihi wasallam ibn Umar, na Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema kumwambia Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, kun fi dunya ka'annaka gharibun au abir sabili. Ibn Umar, kuwa wewe katika hii dunia kama vile ni mgeni au mpita njia. Usiwe katika hii dunia kama vile unataka kuishi milele, hapana, bali kuwa kama vile mgeni ambaye anafika sehemu mazingira yake yanakuwa ni mazingira ya ugeni. Maadamu si sehemu yake wala mji wake, hawezi kufanya vitu ambavyo wanavyovifanya watu ambao ni wakazi wa huo mji. Kadhalika mpita njia anapokuwa anapita sehemu hawezi kufanya vitu vyenye kubaki muda mrefu, kwa sababu yeye ni mpitaji tu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoa huu usia kwa Ibn Umar kuwa wewe katika hii dunia kama vile mgeni au mpita njia. Wakana Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma yaqul, na akawa Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma anasema, idha amsayta fala tantadhir as-sabaha wa idha asbahta fala tantadhir al-masaa wa khudh min sihhatika limaradika wa min hayatika limautika. Idha amsayta fala tantadhir as-sabah, ukiingia jioni basi usiwe ni mwenye kusubiri asubuhi, kwa sababu wakati wote ule utakuwa ni mwenye kufa. Wa idha asbahta, na utakapoingia asubuhi, fala tantadhir almasaa, wala usiwe ni mwenye kusubiria jioni. Wa khudh min sihatika limaradhika, basi chukulia kutokana na afya yako uliyokuwa nayo kwa ajili ya maradhi yako, wa min hayatika limautika, na kwa ajili ya uhai wako uliokuwa nao fanya kwa ajili ya umauti wako. Hii ni kuonyesha wewe tutakapokuwa tutakuwa ni wenye kuondoka. Hii dunia tutaiacha kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kalikadiria hivyo na amelihukumu hivyo. Hakuna namna, hakuna mtu ambaye atafikia hatua ya kukimbia umauti, bali kila mtu atakuwa ni mwenye kuondoka katika hii dunia. Waqala ta'ala, na anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala, kul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. E Muhammad, waambie hakika umauti ambao ninyi mnaukimbia utakupateni tu, utakukuteni tu. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahu Allah Ta'ala, akasema Sheikh Fawzan rahimahu hafidhahu Allah Ta'ala kuhusiana hii aya, al-aadatu anna alladhi tafirru minhu yakunu waraaka lakinna al-mauta tafirru minhu wa huwa amamaka. Jambo la kawaida, kitu ambacho unakikimbia kinakuwa nyuma yako, lakini umauti uko mbele yako.
Vyovyote utakaofanya lazima utakuwa ni mwenye kukutana na umauti. Watu wanafariki, ndugu zetu wanafariki, vipenzi vyetu vinaondoka. Hii ni kuonyesha kwamba hakuna wa kubakia milele katika dunia, bali kila mmoja katika sisi atakuwa ni mwenye kufa. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an was sunnah wa nafa'ani wa iyyakum lima fihima min al ayat wal hikma. Aqulu ma sami'tum wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi ومن سار على نهجهم إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل، إنه فقد فاز المتقون. Baada ya kumhimidi Allah, kadhalika kutaka sana salama kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, tunahusiana usia wa wale waliopita kabla yetu, nasi pia usia wa kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu zanguni Waislamu, ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala katika hukumu yake ambayo imehukumu ni watu kuwa katika hii dunia kisha baada yake kuondoka, na Allah kahukumu kwamba vyovyote atakavyokuwa, kila ambaye katika hii dunia lazima atakuwa ni mwenye kuondoka, atakuwa ni mwenye kufariki, hakuna atakayebakia milele. Fa'ala hadha yanbaghi lilmuslim an yatadhakkara almauta daiman wala yansa. Na juu ya hili inatakikana Muislamu awe anakumbuka swala la umauti daima na wala asisahau hili jambo popote pale awapo, na hasa hasa kwa kufanyia kazi kauli ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akthiru min hadhihi ladhat, kasirisheni kumkumbuka mkata starehe za watu. Qala Al-Sheikh Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, amesema Sheikh Al-Allama Al-Uthaymeen rahimahullah ta'ala, وينبغي للإنسان أن يتذكر حاله ونهايته في هذه الدنيا، وليست هذه النهاية نهاية، بل وراءها غاية أعظم منها وهي الآخرة. فينبغي للإنسان أن يتذكر دائما الموت، أن يتذكر دائما الموت، لا على أساس الفراق للأحباب والمألوف، لأن هذه نظرة قاصرة، ولكن على أساس فراق العمل والحرث للآخرة. فإنه إذا نظر هذه النظرة استعد وزاد في عمل الآخرة، وإذا نظر النظرة الأولى حزن وساءه الأمر، وصار على حد قول الشاعر: لا طيب للعيش ما دامت منغصة لذاته بالدكار الموت والهرب. شيخ حفظه الله تعالى سمو ينبغي للإنسان أن يتذكر حاله ونهايته. Inatakikana mtu awe anakumbuka hali yake aliyokuwa nayo na mwisho wake jinsi utakavyokuwa, fi hadhihi dunya, katika hii dunia. Walaysat hadhihi nihaya nihaya, na huu mwisho wa maisha ya dunia haina maana kwamba ndio mwisho uhai wa mtu, hatakuwa hai baada ya hapo. Hapana, bal waraaha ghayatun a'zam minha, bali mbele yake kuna malengo makubwa kuliko maisha ya dunia na kuliko dunia yenyewe. Wahiya al-akhirah, lengo lenye ambalo ni kubwa ni akhira na maisha ya akhira. Fayambaghi lilinsani an yatadhakkara daiman al-mauta, kwa hiyo kana mtu akumbuke daima kufa, la ala asasi al-firaq lilahbab wal ma'luf, na si kwa msingi kwamba kwa kufa yeye ataacha vipenzi anavyovipenda au vitu alivyovizoea. Hapana, lianna hadhihi an-nadhra nadhratun qasira, kwa sababu huu mtazamo ni mtazamo wenye mapungufu. Walakin ala asasi firak al-amal Walharith lilakhirah, lakini kwa msingi wa kuacha matendo na matunda kwa ajili ya akhera. Fa innahu idha nadhara hadhihi an-nadhra, kwa sababu mtu atakapokuwa na mtazamo kwamba yeye atakapokuwa anafariki atakuwa ameacha vipenzi vyake na vitu ambavyo yeye amevizoea katika mashamba, majumba na mfano wake, huu mtazamo utampelekea katika hali isiyokuwa sawa sawa. Lakini atakapokuwa na mtazamo wa yeye kwamba kufa kwangu inatakikana niache matendo kwa ajili ya akhera na niache mambo kwa ajili ya akhera, istaadda, atajiandaa, wazada, na atazidisha fi amali al-akhirah, katika matendo ya akhera. Wa idha nadhara an-nadhrata al-ula, na mtazamo wake utakapokuwa mtazamo wa kwanza kwamba kwa kufa ataacha vipenzi vyake na vitu ambavyo amevizoea, hadina, yeye atakuwa ni mwenye huzuni. Wasaahu al-amru, na jambo lake litakuwa ni baya, atakuwa anahuzunishwa na jambo la maisha ya dunia, kadhalika atakuwa anahuzunishwa na jambo la umauti. Wasara ala haddi kauli shairi, na atakuwa ameingia katika maneno ya mshairi, la tibata lil'aish, la tiba lil'aish ma damat munaghasatan ladhatuhu bidikari almaut walharam. Hakuna uzuri wa maisha, maisha ambayo maadamu ni yenye kuchafuliwa ladha yake na umauti na uzee. Hakuna raha ya maisha maadamu ladha ya hayo maisha ni yenye kuchafuliwa na umauti na uzee. Mtu akishakuwa hivyo hawezi kuona ladha ya maisha na wala hawezi kuona raha ya dunia. Kwa nini? Kwa sababu atajua ni kitu chenye kuondoka, na vyovyote itakavyokuwa ataondoka. Kwa hiyo atajitahidi kufanya matendo kwa ajili ya akhera, lakini atakapokuwa na mtazamo kinyume na hivyo, akajua kwamba atakufa peke yake, hili halitomsaidia kitu, bali kitakachofikia ni kujua kwamba bwana, siku mimi nikifa nitaacha wanangu, nitaacha mashamba, nitaacha majumba, basi. Na kila mtu katika binadamu anajua hivyo kwamba vyovyote itakavyokuwa atakufa. Lakini je, kweli sisi tukumbuke kufa kwa njia hii? Tujue kwamba tutakufa kwa namna hii, tusiwe na malengo mengine? Hapana. Muislamu anapokuwa anakumbuka kufa, hakumbuki kufa kwa mtazamo huo kwamba yeye atakapokufa ataacha watoto, ataacha majumba, ataacha mali na mfano wake. Hapana. Muislamu atakikana akumbuke kwamba yeye atakapokufa kuna maisha ambayo yatakuja baada ya maisha haya ya dunia. Akishakuwa na mtazamo huu, hili litamsukuma yeye kufanya matendo kwa ajili ya akhera na kuzidisha matendo yaliyokuwa mazuri kwa ajili ya kutafuta pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. ولهذا قال الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى، na kwa ajili ya hili amesema الشيخ الفوزان حفظه الله تعالى، ليس المهم أنك تعلم أنك ستموت. Jambo sio muhimu kujua kwamba utakufa. Hili si jambo la muhimu. Si muhimu kujua kwamba eti wewe ipo siku utakufa. Hapana, kullun yadri annahu sayamut hatta albahaim, kwa sababu kila mtu anajua kwamba atakufa mpaka wanyama. Makafiri wanajua watakufa, wanyama wanajua watakufa. Walidhalika tafirru min alkhatar, kwa ajili ya hili wanyama wanakimbia kutokana na hatari. Walakinna sha'na bilistidad lahu, lakini jambo la umuhimu ni mtu kujiandaa kwa ajili ya kufa. Je, baada ya kufa kwako hali yako itakuwaje? Na unakuelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala hali yako itakuwaje? Na mafikio yako yatakuwa namna gani? Hivi ndivyo ambavyo Muislamu anavyotakikana kukumbuka umauti, akumbuke umauti kwa hali ya kujiandaa na huo umauti, na si kwa kukumbuka kufa kwamba lazima atakufa. Hili kila kiumbe analijua kwamba yeye lazima atakufa, lakini baada ya kufa nini kinachofuata? Kipi ambacho kinataratab? Mwisho wa mtu utakuwa ni nini? Hapa ndipo panapotofautiana baina ya Muislamu ambaye ana akili na baina ya viumbe vingine ambavyo vimesalia vinavyoishi katika dunia vikiwa vinajua vitakufa tu basi. Mtu akawa anaandaa maisha yake ya dunia kwamba lao akifa kama ataacha watoto au aache hali ya kuwa ni wenye kuwa na mali, lakini mtazamo wa Muislamu pamoja na hayo anakumbuka kwamba pamoja na kufa akiingia katika kaburi kuna kulipwa vile ambavyo yeye Alivyokuwa anafanya katika hii dunia, kadhalika pale atakaposimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ajili ya hili sisi tukithirisheni kukumbuka swala la kufa, hasa hasa pale tunapofiwa na watu wa karibu. Inakuwaje? Unajifikiriaje mtu unapofariki, unapofiwa na baba yako, unapofiwa na mama yako, unapofiwa na mkeo, unapofiwa na mumeo, na unapofiwa na wale watu ambao walikuwa nao karibu? Hili likupelekee wewe kukumbuka hili jambo, na liwe ni sababu ya msukumo kwako kufanya yale ambayo yatakayekuwa ni yenye kukusaidia baada ya kufa kwako. Wa ila itakuwa ni kama wale wasiokuwa na mtazamo sawa sawa, mtazamo wenye mapungufu kama walivyokuwa makafiri. Lakini vile vile tofauti yako wewe na mnyama haitokuwepo, mnyama ambaye anajua atakufa na ndio maana anakimbia hatari. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahima wa ala ali Ibrahima innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، برحمتك يا أرحم الراحمين. قوموا إلى صلاتكم رحمكم الله.